E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na wa kuitwa bibi mtu Kajala Masanja ameweza bwana na yeye kufunguka. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Amara ambaye ni mjukuu wa Kajala Masanja, mtoto wa Paula. Sasa hapa kitu ambacho bibi mtu bwana akaweza kufanya ni ameposti video za Amara toka amezaliwa amekuwa na nini, unajua zile kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu leo sura ya mtoto imeweza kuoneshwa rasmi, na Kajala tu akaja akaandika kwamba mwaka mmoja wa furaha ya kweli moyoni mwangu. Leo tunasherehekea zawadi kubwa kutoka kwa Mungu, mjukuu wangu wa kwanza. Ulipozaliwa ulinifanya bibi mwenye moyo mpya uliojaa upendo wa kipekee. Kila tabasamu lako ni dawa, kila hatua yako ni ushahidi, na kupenda kuliko neno na kupenda, na nitahakikisha unakuwa ukijua kwamba una mzazi, lakini pia una bibi anayesimama nawe kwa sala na upendo. Happy first birthday my precious grand baby. Anasema my God light your path, protect your soul and fill your life with joy and purpose. Umeleta maana mpya kwenye jina la familia. Anasema bibi yako atakupenda milele, bibi yako atakupenda milele. So huyo ni mwanadada mwanamama bibi Kajala Masanja. Na hapa komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema mashallah. Huyu akaja akasema kwamba mjukuu wa taifa, Mungu azidi kumbariki, amen. Ndio mjukuu wetu wa kwanza aliyetuita bibi, wadada wote wa mjini, maanti wote wa mjini, sio tena tata au anti. Tumekuwa mabibi kwa wijuku, kwamba mabibi kwa mjukuu wetu. Happy birthday Princess Amara. Mabibi wote Tanzania tunakupenda sana. Kajala Masanja akaja akacheka tu hii comment ya Miriam Odemba. Huyu akaja akasema hongera sana anko. Anasema kuwa uje kumsapoti Dogo Paten. Huyo ni Saidi mchekeshaji huyo. Yakaza kwamba wewe chizi kweli. Haya bwana. Huyu akaja akasema awe look at this beauty. Anasema she was worth the wait. Hongera sana Bibi Amara, and happy first birthday kwake mjukuu wetu, na Mungu amlinde daima.
Njoo muone.
Kwani ulikuwa unajua?